Mikorosho inalipa. Hata ukiwa unaumwa, umeugua, yani umepanda mikorosho yako, umeanza kuvuna, umeugua, watakuletea fedha za mauzo ya korosho. Hauhitaji tena kulima tena. Kwa hiyo ni mazao ya muda mrefu, na ndio maana kule kusini mimi nimekuwa mkuu wa wilaya Nanyumbu kwa miaka 3 kule kusini. Unaona kabisa kwamba mtu wakati mwingine halimi kabisa mahindi kwa sababu korosho inazaa miaka yote. Utakachokifanya wewe ni kupiga tu dawa basi. Kwa hiyo ndugu zangu, operation itakayoanza hivi karibuni ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapanda miti 5,000 ili tuwe mamilionea. Sio tu wenye fedha, tuwe mamilionea. Nataka hao watoto wanapofikisha miaka 10, 13, 14 tayari na wenyewe wanaingia kwenye kundi la mamilionea, kwa sababu kwenye shule tutapanda miti. Kila shule itapanda miti 5,000 ya korosho, kila shule. Kwa unaweza kukuta baada ya miaka 5 mpaka 6 Ushetu zimejaa, zimetapakaa fedha tupu. Na hiyo ndio itakuwa dhamira ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa anatuagiza kufanya.
Tunaambiwa tutunze mazingira. Mwalimu Nyerere alisema, panda mti wa matunda wenye kimvuli ili wakati unapoanza kutoa matunda pia ufaidike na nini? Na matunda. Kwa hiyo pandeni korosho. Mkurugenzi amesema mwakani ataleta mbegu. Mkurugenzi, ulisema hivyo?
Bure.
Umesikia, mbegu za korosho mwakani bure. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi tayari nishapanda korosho. Nina heka zangu hapo 15. Na ninashukuru na mimi nimeshuhudia umenipa mbegu bure.